au usimamizi mbovu, zile gari walishindwa kuziendesha, wakazipaki. Wameona sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi, sasa hivi zimetoka zinafanya kazi. Kwa maana hiyo, kwanza kwa kutumia gari zile zile tunaenda kusimamia swala la usafi na kurudisha mji wetu katika hali iliyokuwepo.
Ndio.
Kwa sababu hata hichi kilichofanyika kikapelekea kurasimisha huduma ya usafi ilikuwa tu ni masuala haya tu ya naweza nikasema ufisadi. Kwa sababu ukiangalia hata waliopewa hizo tenda za kubeba takataka ni sehemu ya familia ya viongozi waliokuwepo kwenye baraza la halmashauri. Kwa hiyo kwanza naenda kurudisha huduma ile kwenye halmashauri, naenda kuiondoa kwa wazabuni. Halmashauri na mabwana afya, halmashauri na maafisa watendaji wa kata na mitaa. Kwa hiyo tunaenda kuisimamia ile huduma halmashauri wenyewe. Na nikuhakikishie ndugu yangu mtangazaji, ili linawezekana kwa sababu tulishali apply, na wakati tunali apply ilikuwa hatuna gari hata moja hata kwenye yadi.
Ndio.
Lakini sasa hivi ninaingia nikikuta zile gari tulizozinunua ziko, tunaenda kuzitengeneza kama zitakuwa na matatizo, na tunaanza utekelezaji kwa kutumia watumishi wa halmashauri.
Sawa sawa. Kama kuna maoni tutapokea hapo kwenye 0755 006 705. Hebu tuangalie kwenye siasa na uwajibikaji, kwa sababu wakati mwingine watu tunakwama sana kwenye uwajibikaji, na nadhani unaelewa wananchi wa Moshi wana matarajio makubwa sana kwa mbunge wao, na utajipangaje sasa kuhakikisha unawajibika kwa wapiga kura wako?
Ndugu mtangazaji, kwanza nikueleze kama ulivyosema hapo awali, leo ni siku ya demokrasia. Naomba nianzie hapo ili tuende vizuri. Demokrasia, sababu ya kuwepo na mfumo wa demokrasia kwenye taifa lolote duniani ni kumpa fursa mwananchi wa kawaida, mwananchi mpiga kura aweze kumchagua kiongozi baada ya kiongozi, yani kuchagua chama kingine baada ya chama kilichokuwepo madarakani kushindwa kutekeleza na kufikia malengo na matarajio waliokuwa wanategemea kupitia chama hicho, na si kubadilisha mtu kwenye chama kile kile, kwa sababu mfumo wa chama ndio mfumo huo huo huyo mtu mwingine atakao kuja nao kuutumia. Kwa sisi wapinzani, na mimi ambaye nimeshakuwa kiongozi ambaye najulikana, mimi ninaamini kabisa uongozi ni wito. Inabidi mtu unapoomba nafasi ujue ni kwamba umekuwa committed kwa wale wapiga kura wako. Kwa hiyo inabidi uende kuwatumikia kwa nguvu, hali na mali. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia mtangazaji, nimejipanga sawa sawa, najua na uzoefu wa miaka zaidi ya 20 kwenye swala la uongozi.
Ndio.
Najua mahitaji ya watu wa Moshi. Watu wa Moshi tulishawazoesha sisi tulivyokuwa na halmashauri, tulivyokuwa na jimbo hili, kuwa karibu nao, hatujifichi. Kwa mfano mimi hapo nitachaguliwa kuwa mbunge wa jimbo hili, nitapanga siku kila mwezi nitakuwa napita kata moja kusikiliza na kwenda kuziona kero za wananchi physical na kuzifanyia kazi. Lakini mbali ya hapo, ofisi yangu itakuwa wazi muda wote, nyumbani kwangu patakuwa wazi kwa kila mtu kunifikia. Nitapokea ushauri, nitapokea kero na kuzifanyia kazi kwa wakati.
Na hapo ni ile umejibu swali langu lilofuata, kwa sababu kati ya vitu ambavyo wananchi wengi wanavitaka ni wanataka mbunge anayewasikiliza na kushirikiana nao, yani ile kukaa karibu zaidi nao pia. Pengine sasa ni jambo gani moja kubwa sasa unataka wananchi wa Moshi walikumbuke kwako endapo sasa watakupa nafasi ya ubunge?
Kwa ukweli nina mambo mengi. Nikiwa nimekuwa diwani, wakati nikiwa diwani kwanza nilikuwa karibu na wananchi. Nimewasaidia wananchi wengi. Kuna watu nadhani watakao kuwa wananisikiliza au wanaweza kupata ushahidi. Nikiwa diwani, kwa kutumia hiyo hiyo posho ndogo ya udiwani, niliweza kuwasaidia watoto yatima. Niliweza kuwasaidia watoto wenye kutoka kwenye mazingira magumu. Kwenye shule zangu za kata hakuna mtoto hata mmoja ambaye hakula shule. Lakini kubwa zaidi, nilipambana kuhakikisha ninaondoa double, nini wanaita, kuondoa tarakimu mbili kwenye matokeo. Yaani tulikuwa tuna mpango wa kufuta zero kwenye shule yetu ya sekondari. Na kwa kiasi kubwa tulifanikiwa kupunguza. Lakini shule zangu za msingi zilikuwa zinaongoza kwenye manispaa hii kwa sababu niliwapa walimu motisha, nilikuwa nawapa chai saa 4 na vitafunio kwa muda wote nilikuwa diwani. Kwa hiyo iliwapa motisha ya kufanya kazi vizuri zaidi. Lakini likubwa zaidi, ndugu zangu maaskari, Kwa sababu najua wana kazi ngumu wanaoifanya kwenye jamii yetu. Walikuwa wana madampu ya takataka. Hilo nadhani hilo ni moja ya kumbukumbu yangu nzuri sana kwenye uongozi wangu. Walikuwa na madampu wanatupa takataka katikati ya makazi yao. Takataka zile zilikuwa zimekuwa kubwa kama milima, lakini kumbe ni takataka zilikuwa zimejikusanya. Niliondoa zile dampo zote na nilianzisha utaratibu wa kupitisha gari ya takataka ya halmashauri ndani ya kambi ya polisi bila kuwachaji hata shilingi moja. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yani ya kukumbukwa katika uongozi wangu. Na isitoshe, mimi sio mtu wa kutembea na tinted, hilo wanalijua. Mimi ni mtu wa watu, kijiweni utanikuta, kwenye mpira utanikuta, kokote unanipata. Sina miko, sina matabaka, sina grupu kwamba ile watu fulani na kanalo ili sikainalo. Mimi ni mtu wa watu.
Sawa, mdau utatuandikia pia kwenye 0755 006 705, na muda nao umekimbia hapa, tuna dakika takribani 5 tu kuelekea kuhitimisha hapa. Niulize jambo moja. Sasa kwa nini wananchi wa Moshi mjini wakupigia kura wewe na chama chako cha ACT Wazalendo?
In fact lazima tukubali. Tuliwapa fursa wenzetu wa CCM kwenye mji huu. Wameongozwa kwa kipindi kirefu huko nyuma. Lakini baada ya mfumo wa vyama vingi kuingia wakawapa wapinzani, waliona nini kilichofanywa na wapinzani. Na isitoshe mji huu kwa historia ni mji ambao wakati wote uliongozwa na wapinzani kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo mimi nawashawishi turudi kwenye ile historia yetu, na sitawaangusha na watajutia. Kwani waangalie tu kipindi cha miaka 5 ambacho wapinzani hawakuwepo kwenye halmashauri yao, kwenye jimbo lao, wameona mambo wenyewe kwa wenyewe ndani wanasema huyu hafai, huyu hafai. Kumbe si mtu hafai, ni mfumo wa Chama cha Mapinduzi ni mbovu. Kwa hiyo yote atakayechaguliwa kupitia Chama cha Mapinduzi atakuwa naye ni mbovu kama aliyekuwepo.
Sawa, sasa kuna ujumbe hapa kutoka kwa mdau, yeye anasema